Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Mungu kwa ajili ya nafasi tuliyopewa pia na mwangalizi wenu na kutupa mwaliko kwamba tuje tushiriki pamoja nanyi. Binafsi ninafurahi. Naomba utulivu kwa kiasi kikubwa. Yaani ukisikia utulivu maanake chawa waambie wanyamaze kama unao, ili tusikilizane kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa tumepewa nafasi ya kusema neno, mimi sio msemaji wa huduma, mwenzangu ameshatangulia kusema. Bado tunapatikana kwenye akaunti yetu ya YouTube na Facebook na YouTube kwa jina la Loyshock Online TV. Utatupata. Kuna vitu vingi vimeendelea tangu tumeachana. Hata ile huduma tuliyoifanya Lambo utaikuta, na mengineyo mengi, na hata masomo ya jana utaikuta, na ya leo pia utayapata, ila uwe na bando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutembelee, kuna vitu vikubwa utavikuta mle. Jana tulikuwepo pamoja na uongozi wa hapa na Wakristo kadhaa. Nimefurahi kwa sababu tulikuwa karibu nusu ya watu wa leo. Kwa hiyo nusu ndio tulikuwa tumewakosa, na hatukulaumu. Huenda wewe kesho ndio utakuwepo, sisi hatutakuwepo. Kwa hiyo tunakutia moyo, ila ninachokuombea tu, sije ukaja siku moja ukakuta la gari la Yesu limekuacha. Ni muhimu kuwa mwaminifu. Ukisikia wito, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Wangapi jana walikuwa wanaumwa hawajaweza kuja? Moja tu, mama yetu mkubwa, utapona leo, utapona tu. Wakati tunaendelea hapa utapona. Wangapi walikuwa safarini? Moja pia. Wangapi walikuwepo Simba kule kwenye kula mkate wa upako? Kulikuwepo na mkate wa upako kule Simba. Labda kama hujaalikwa, lakini kulikuwepo na mkate. Labda rafiki yangu alienda. Ulikuwa kule? Sawa. Unajua dume mweusi akikosekana katikati ya ng'ombe wekundu anatambulika haraka. Si mnajua ndugu yangu Yona jana kidogo akapatizwa na rungu, mimi nishawahi kuwinda. Sasa amekosekana, na kwa kuwa ni rafiki yangu nikasema huyu sio wa kumbembeleza, huyu anaweza akaleta ulegelege mpaka atakosesha nchi kupata baraka. Na watu wa Yona jana mlimwangusha Yona. Ngoja mimi niwaambie, maana inawezekana siwaambie. Hebu watu wa Lambo wasimame. Simameni tu, msijali. Si bora mimi mnitumie niwaombee rehema. Mama we kaa, maana we jana hujamwangusha mzee. Hawa watu jana nyewe mlimkasirisha Yona. Yona kwa kawaida ni mtu anayefurahi sana. Yeye hamjui. Lakini jana alibadilika sura, sura yake tu yenyewe unaiona. Akibadilika inakuwaje? Kwa hiyo msirudie, mimi nawaombea baba mchungaji wasamehe. Mtarudia? Basi na msirudie kweli, mmekiri kwa vinywa vyenu. Basi kaeni. Nimewaombea msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo machache, waangalizi wetu wamesema mambo mengi ambayo yatakayofanyika leo, na mimi nataka tuende kwa haraka.
Si ni sawa jamani? Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Baba mwema, asante kwa ajili ya siku ya leo tena, siku ya furaha kubwa. Ulipendezwa kutupa tarehe hii ya leo. Bado tuko mwanzoni mwa mwaka, bado tuko mwanzoni mwa msimu mpya. Tunaomba ushirika wako, tunaomba neema yako, tunaomba kibali yako. Tuhudumie tena, kwa sababu tumekusanyika kama mtu mmoja katika wingi wa neema yako. Guse kila mmoja, hata walio wagonjwa waponye, wasiojiweza wape uwezo, wenye huzuni wape furaha, waliobeba mizigo wapokelee mizigo yao, ili warudi wakiwa na amani. Walio na masimanzi futa machozi yao, kwa sababu wewe ni Mungu tuponyaye. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu. Sio kwamba haupo, lakini tambua tunakuheshimu. Hatuna maneno ya kutosha kusema isipokuwa wewe umetusaidia. Sisi tulioko hapa Oimo pamoja na wanaotufuatilia kwenye mitandao, sifa na heshima na utukufu ni za kwako uliye juu, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Neno tulilo nalo, naomba uzime simu, na ninyi mlioko kwenye vyombo hapo zimeni simu zenu, hata kama simu imewekwa kwenye chaji zima. Neno tulilopewa leo, sio jana. Jana tulikuwa na mambo mengi, na nikupe tu kwa ufupi. Jana tulikuwa tunajifunza juu ya mambo yaliyokukwamisha kimaisha na kiroho katika mwaka uliopita, na tuliangalia mambo kadhaa, na dhambi moja pia tukaiangalia ya nadhiri tunazoweka kwa Mungu na hatuziondoi. Hiyo ni dhambi. Kama kuna kitu umemwahidi Mungu na hujaiondoa, Roho amekasirika, utadaiwa, na kwako imeandikiwa dhambi. Kwa hiyo ondoa hiyo uliyoiweka nadhiri. Biblia inasema ni heri usiiweke kuliko ukaweka usiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nikuletee somo lenye kichwa kinachohusu uongozi na nafasi. Uongozi na nafasi. Uongozi na nafasi. Nilipokuwa namuomba Mungu juu ya ujumbe wa siku ya leo, nilipewa ujumbe huu. Na wakati napewa ujumbe huu ni kama sio mahali pake, ila nikamuomba Mungu hata kwa mtu mmoja apate kitu cha kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja akipatikana atakayepata kitu cha kumsaidia, mwili wa Kristo umejengwa. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi na nafasi. Maana yake kuna tofauti ya uongozi na tofauti ya nafasi. Ukipewa nafasi ndio inayekupa urasimishaji wa kuwa kiongozi. Kabla ya kupewa nafasi huwezi kuwa kiongozi. Ukipewa nafasi ndio inayekutangaza kwamba wewe ni kiongozi mahali fulani. Kabla haujapewa huna uhalali wa kuitwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeweka kichwa kifupi kwa namna hii: tumia nafasi ya uongozi uliopewa na Mungu kwa uangalifu ili kujiepusha na madhara kwako na kwa uzao wako. Tumia nafasi ya uongozi uliopewa na Mungu kwa uangalifu ili kujiepusha na madhara kwako na kwa uzao wako. Tumia, maana yake tumikia. Labda Kiswahili ni sanifu hapo. Tumikia hiyo nafasi, tumia hiyo nafasi. Wewe uliyepewa nafasi, tumikia hiyo nafasi uliyopewa na Mungu kwa uangalifu ili kujiepusha na madhara kwako na kwa uzao wako. Maana yake ukipewa nafasi ukakalia kiti, vile viti vya uongozi, mara nyingi tunasikiliza mtu akisema mwenyekiti, mwenyekiti. Kiti kina mwenyewe, ila mwenyekiti sio jina lake ni mwenyekiti. Ila akipewa hiyo nafasi Anaitwa mwenyekiti. Haleluya. Haleluya. Ukipewa tu nafasi kwenye nyumba ya Mungu, kitu utakachokwenda kukalia mkuu wake ni Mungu. Nisikilize kwa muda mfupi, sitakuchosha. Ukipewa tu nafasi kwenye nyumba ya Mungu, ni sisi tutakutenga, tutakupa nafasi kwamba wewe sasa ni mzee wa kanisa. Tukishasema kwa sababu tumepatana, ukapewa hiyo nafasi ya kuwa mzee wa kanisa, ile kiti sasa, kwa sababu kanisa sio la kwetu, kanisa ni la Kristo. Kwa hiyo kama kanisa ni la Kristo, mkuu wa kile kiti anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unakaa kwa kuwajibika chini ya uongozi wa Yesu. Ukiamua kujificha kwa mchungaji, kwa Yesu hutajificha. Ukiamua kujificha kwa kikundi unachokiongoza, kwa Yesu hutajificha. Kwa sababu ukishatengwa, kibibilia ukishatengwa, ndio maana kuna neno kutengwa. Unakalia nafasi ambaye sasa, kwanza kumbuka jambo moja. Mimi ninayesimama hapa, mwajiri wangu sijawahi kuonana naye. Hajanisikia. Sijawahi kukutana naye, ila ninamtumikia. Hii ni kazi nzuri sana ya kumtumikia usiyemfahamu. Tunaenda kukutana kule juu. Na mshahara wangu na stahiki zangu zote ziko za hapa chini na ziko za kule juu. Haleluya. Kwa hiyo kama ni mambo ya namna hiyo, ni lazima uwe makini sana, kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo tunatumika kwa imani, na kama ni hakika, maana yake kila anayemtumikia Mungu kwenye nafasi yake ni lazima awe makini, kwa sababu mwajiri wake haonekani, lakini yupo. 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 Ndiyo maana basi tukishamchagua mtu, sisi tumepatana. Biblia inasema wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote watakaloniomba, hilo nitalifanya. Kwa hiyo tukishapatana, ile ni tamko la wingi wetu, alafu tunakupa nafasi. Ile nafasi inakupa kiti, ile kiti mkuu yuko juu. Nitoe tahadhari, usisinzie. Ukilala, na nimemwona rafiki yangu mmoja amesinzia kidogo, ngoja nimpe onyo kwanza. Tuna kazi jana tulimpa rafiki yetu mmoja. Yuko wapi? Hebu anyanyue kidole aliko. Yuko wapi? Halali milele hivi. Kwa hiyo na wewe lala, utapata ule upako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi unayepewa ndani ya nyumba ya Mungu, iwe ni serikalini, ukishapewa nafasi ghafla aliyekupa nafasi saa nyingine hutamheshimu, lakini Mungu aliyekupa hiyo nafasi anashughulika na wewe, anashughulika na maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukijua kwamba hata kama ulikuwa hujachaguliwa, na labda leo utachaguliwa, na labda ndio kwanza umechaguliwa, hata hivyo bado hujaombewa. Unajua mimi nimepita sasa makanisa aina tofauti tofauti, labda ambazo hazijasajiliwa, lakini zenye msalaba pale. Basi kuna makanisa mengine wakishakuchagua kuna siku ya kuombewa. Maana yake kutiwa mafuta. Kutiwa mafuta maana yake Roho Mtakatifu anakabidhiwa kwenye wajibu. Sasa mnapambana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mtu fulani kwa kuwa hajui, akishachaguliwa, rafiki yangu hapa alikuwa anaongea kama hajajua alichokuwa anaongea. Anakuwa hayupo hayupo. Sio hayupo hayupo, ni unajiletea laana nyumbani kwako kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ni muhimu hata kama ukiona hauwezi hiyo wajibu, rudisha kwa waliokupa. Ambie jamani, tafadhali, ni kweli mmenipa viatu lakini virefu sana hivi. Naweza nikamkanyaga mtu kabla sijamfikia.
Rudisha kabisa viatu vya watu. Usitumie mahali ambapo hujapewa maelekezo. Kama hujaelewa nafasi uliyopewa, nenda kwa kiongozi wako. Kiongozi yupo. Mwambie mchungaji, umenipa hii nafasi kwa sababu hata kama wewe hujanipa kwa kidole chako, lakini wale walioniteua hawakujua mimi udhaifu wangu. Na Mungu uzuri wake, ukishakubali anakutengeneza. Huu ndio uzuri wa Mungu. Ukikataa atakukazia bolti. Kwa hiyo ni muhimu sana ukijua hili swala la kuwa kiongozi ndani ya nyumba ya Mungu na kwenye taasisi mbalimbali, kwenye makampuni. Makampuni mengi yanashindwa kuendelea kwa sababu wafanyakazi walioko kwenye nafasi wanavujisha siri. Kiongozi ni mtu wa siri. Haleluya. Haleluya. Kiongozi asiye na siri, huyo sio kiongozi. Hakunielewa. Hakunielewa. Kiongozi lazima awe mtu wa siri. Sema siri. Sema siri. Yes. Kama hauwezi kutunza siri, usiingie kwenye ulingo. Kama mdomo wako unavuja, kaa mbali. Kwepa hiyo gari, itakugonga. Yaani itakupitia. Na gari ya Yesu hainaga matairi, ina chuma kwa chuma. Ikikuminya ni greda. Utashangaa tu mambo yako yamelegea, yanakwisha. Utashangaa ulikuwa sio mzinzi, unaanza kuzini. Utashangaa ulikuwa hunywi pombe, unaanza kunywa pombe, kwa sababu gari la Mungu limekupitia. Kwa sababu umeingia kwenye ajira ambayo hujui mwajiri wako na hujawa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia nafasi ya uongozi uliopewa na Mungu kwa uangalifu ili kujiepusha na madhara kwako na kwa uzao wako. Sema amen. Kwako na kwa uzao wako. Sio kwako tu, yani mpaka na kwa uzao wako. Kienda mbinguni mtafute mzee Eli mahali amekaa. Sio Eli wa hapa kanisani. Kule mbinguni kuna mtu aliwahi kuitwa Eli. Aliwahi kuwa kuhani na akafanya upuuzi na watoto wake wakawa wanafanya dhambi. Kwa kwenye Samuel wa kwanza. Mungu akakasirika kwa sababu ya nafasi yake kutokuwa mwaminifu na hata kwa uzao wake. Mungu akaapa, akasema, wewe sikiliza nitakachokufanya. Walikufa yeye na watoto wake siku moja. Siku moja. Yeye kafa kwa taarifa, wanawe wakafa kwa vita. Taarifa ya vita tu ikamuua na yeye. Hiyo ni hasara kubwa sana, msiba wa baba na watoto wake kwa siku moja. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mambo matatu tu alafu tutamaliza. Dakika zangu zinanitosha. Mambo matatu. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Kiongozi lazima awe wa kujilinda juu ya nafasi aliyopewa, maana yeye ni wakili wa Mungu pale. Kiongozi lazima awe mtu wa kujilinda juu ya nafasi aliyopewa na Mungu, maana yeye ni wakili wa Mungu pale. Sema wakili. Wangapi waliwahi kupata kesi mahakamani? Rafiki yangu mmoja. Lakini hujafika kwenye level la kuweka wakili. Hizo ni makesi madogo tu, labda ya mipaka ya shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kesi, kuna kanuni ya kuweka wakili. Kule mahakamani, kazi mojawapo ya wakili, kiongozi ni lazima awe mtu wa kujilinda kwenye hiyo nafasi aliyopewa na Mungu, maana yeye ni wakili wa Mungu pale. Sema amen. Amen. Haleluya. Sasa sijajua, nilikuwa namuuliza Mungu, sasa hawa watu hii somo sio saizi yao. Kwa hiyo nimekuletea kitu ambacho Ni Roho mwenyewe akuadjustie. Unajua kuna kitu ya kuadjust. Jawe kukuta mtu amevaa suruali kubwa akafunga kwa mkanda ikakataa, akafunga kwa kamba nyuma. Lakini si amevaa suruali na anaendelea. Hujaishi kwenye maisha ya kuungaunga. Wewe umekuja tu ukakutana na baba yako ana ng'ombe, ving'ombe viwili, ukauza, ukaenda ukajipimia suruali kwa kupima shingoni, wenzako kwa shingoni ilikataa. Na tukavaa na tukaendelea. Tumekutana na wewe leo kwenye Injili. Huyu Yesu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima kiongozi awe tahadhari, maana yake ajilinde, kwa sababu hiyo nafasi sio yake, ni Mungu kampa. Sema nafasi. Kitabu cha Zaburi ya 119, alafu tutarudi kwenye kitabu cha Wakorinto. Ningetamani tuanze na Wakorinto. Hebu tuanze na Wakorinto wa kwanza, alafu tutakwenda kwenye Zaburi 119. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari mdogo ni wa kwanza na wa pili. Lazima ajilinde, uwe makini na hiyo nafasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema lazima ujilinde, lazima ujilinde, maana wewe ni wakili wa Mungu pale. Neno la Bwana linasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Zaburi ya 119. Kumbuka kule amesema kuwa tu watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kiongozi ni mtumishi wa Mungu. Tunaenda sawa sawa? Kisha kuwa mtumishi wa Mungu, wewe unajua kanuni za kuwa mtumishi. Zaburi ya 119 mstari wa 44 na hadi 45. Neno la Bwana linasema, nami nitaitii sheria yako daima, naam milele na milele. Nami nitakwenda pamoja panapo nafasi, sema nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Amen. Niliomba utulivu mapema, ninaomba tena. Mchawi tu ndio aruhusiwe kutoka, kwa sababu ukurasa haufai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa juu ya wakili, mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hiyo kama umepewa nafasi, kama sio mwaminifu, usishike hiyo nafasi. Usishike hiyo nafasi. Sasa mtu mmoja ameuliza, mwaminifu wa nini? Hata wa fedha, hata wa muda. Kama wewe sio mwaminifu kwenye jukumu ambalo Mungu anakupa na amekupa, sio vibaya ukisema jamani, hebu ngojeni nikajitafakari kidogo. Sasa sikutishi, ila ni Biblia yangu ndio inakupa tahadhari. Anasema nami nitaitii sheria yako daima. Hebu sema daima. Maana yake kiongozi ni mtu wa kutii daima, hata kama amelala. Wangapi wameenda kwenye jeshi lile la kuimarisha vijana wakitoka form ngapi? Kabla ya kwenda chuo, kabla ya kwenda wangapi walienda? Mtoto wangu mmoja alienda, alirudi amenyooka kama rula. Unanyooka kama rula. Wakati mnaenda kula, mmoja akidondosha sahani, ukisema kuna mtu amedondosha sahani ya adhabu. Unakula kama kwa macho kwanza, ili ikija ikifika mkononi umeze yote haraka, kwa sababu dakika ya kula hamna.
Unajua, ni lazima tufikiri tena. Kwa nini Yesu amewekea uongozi sheria? Kwa sababu hakuna taasisi yoyote inayoongozwa pasipo sheria. Kanisa ni taasisi ambaye mkuu wake ni Yesu. Kama hakuna sheria, nini maana ya sheria? Sheria ni kuwabana wakosaji. Mwandishi wa Zaburi anasema, nami nitaitii sheria yako daima. Daima maana yake hata kama nimelala natii sheria yako. Hata kama kuna mvua imenyesha natii sheria yako. Hata kama kuna watu ambao wanataka kuniharibia natii sheria yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Taasisi ya Kristo imepata hasara. Na kwa sababu gani imepata hasara? Kwa sababu hata hivyo uelewa wetu ni mdogo na bado tunafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Paulo anasema mtu na atuhesabu hivi, maana yake huko mtaani kiongozi lazima awe taa. Huko mtaani lazima awe taa, lazima awe mfano wa kuigwa. Lazima kule mtaani watu wanaomtazama waseme, kwanza yule tu sio mtu wa kawaida, yule ni kiongozi wa kanisa fulani. Yule ni kiongozi, tunamjua ni kiongozi. Viongozi wa kanisa ndio wanaopaswa kujifunzwa ili serikali za mitaa ziweke viongozi, kwa sababu sisi tuna Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni tofauti na watu wa mataifa. Sisi kanuni yetu, Roho Mtakatifu yupo kazini. Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi, Roho Mtakatifu atakuwa anakusemesha usiku na mchana. Atakwambia umekwenda zaidi, umezidisha hatua, rudi nyuma kidogo. Na kwa kama kanisa ya kiroho, viongozi lazima wao wamejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu na atuhesabu hivi, maana yake wewe unatazamwaje? Paulo anataka mtu anayetuona atuhesabie uaminifu. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ujue sheria, atii. Kiongozi asiyetii hafai kuwa kiongozi. Saidia kumshika jirani yako, mwambie ukisinzia tu una kazi. Mwambie nzuri sana, nzuri kabisa, taandika kwa mwaka huu. Jamani, asifiwe Yesu aliye hai. Kwa hiyo lazima ukiwa kiongozi, lazima uwe mtu wa kujifunzwa. Uwe mtu wa kujifunzwa. Kiongozi, ndani yako kuna alama zinazoleta uongozi. Ukishawekwa kiongozi kwenye nafasi ulioko, kwenye familia yako, lazima baadaye uwe unawazaa viongozi. Haleluya. Yaani kiongozi lazima atoe viongozi ndani yake. Kiongozi asiyewatoa viongozi sio kiongozi. Maana yake hajatumikia wajibu wake kwa uaminifu. Msaidie mama mchungaji, alinunuliwa simu hakujua kuzima. Najua hizi simu za kupewa sadaka hizi nazo ni jaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi lazima awe mtu wa kujifunzwa. Watu wa kujifunze. Mtu na atuhesabu, maana yake kuna watu wanaokutazama kila siku, ukitoka unavaavaje, ukitoka unaongea ongeaje. Kiongozi haruhusiwi kucheka meno 32. Unamchekea nani sasa? Kwa sababu kucheka kuna kuathiri pia kwenye nafasi yako. Hakunisikia. Utacheka na kila mtu. Wengine ni wahalifu. Ukicheka masaa yote, uongozi wako unapwaya, unakukataa. Anasemaje? Angalia kwenye kitabu cha Zaburi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri. Mwambie jirani yako Mungu ni mzuri. Mwambie sijajua kwako. Kwa sababu kama kiongozi hajui wajibu aliopewa, huyo kiongozi analeta shida kwenye mwili wa Kristo. Amen. Amen. Nami nitaitii sheria yako daima na milele na milele. Hebu sema milele na milele. Yaani kiongozi anatakiwa hata siku akifa kaburi lake watu waseme Kiongozi yule wakati wake bana, tulipata raha sana. Ndio maana viongozi wa serikali wakuu wakifa makaburi yao yanalindwa. Ukienda pale Monduli kuna kaburi la mtu anaitwa Edward Sokoine. Si mnaelewa? Kwa wale wenzangu na mimi wakati wao analindwa mpaka leo. Wewe unalindaje mifupa ya mtu? Yusufu aliwaambiaje wana wa Israeli? Najua Mungu atakuja kuwachukua, msiache mifupa yangu. Mpaka mifupa ya kiongozi inakuwa salama. Unafikiri huyo kiongozi? Mambo ya Nyakati, kiongozi lazima awe na tamko, na tamko la kiongozi mkuu anapeleka kwa viongozi wenzake, yaani manake kwa viongozi wa chini yake. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Jamani, haleluya! Kiongozi lazima awe na tamko. Hii nzuri. Yesu ni mzuri. Ndio maana Yesu akikwambia simama, ukiendelea umeasi. Achana na Yesu wewe. Yesu alizungumzia masuala ya uzinzi. Kanisa la Kipentekoste leo uzinzi ndio umehamia kwetu, kwa sababu hatujawa viongozi waaminifu. Kiongozi mzinifu anazaa wazinifu. Acha mara moja kabisa. Ni tabia chafu ya shetani. Acha kabisa. Ndio maana utakatifu unahitajika, na utakatifu ni sehemu pia ya uongozi. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 tunaangalia tamko la kiongozi na namna ya kuweka ratiba ya kazi. Kwa hiyo wewe ukichaguliwa alafu ukubali ratiba ya kazi toka kwa kiongozi wako, jiondoe tu taratibu. Yesu anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ukishaona umefungiwa nira pamoja na wasioamini, jiondoe kidogo. Mbe jamani, nira ni ile wanaita nini? Yoki. Sahihi. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Sikiliza kiongozi anapotoa maagizo, anatafuta nani? Kwa hiyo inamaanisha kanisa limeshindwa kuendelea kwa sababu kiongozi wa mahali akitoa agizo, wale walio chini yake wanashindwa kupokea kile anachosema. Na hii ni dhambi, na hii ni makosa. Hii ni dhambi na hii ni makosa. Ndio maana kanisa likui. Unakuta kanisa limekuwa kila siku likichelewa, taasisi mbalimbali za serikali, za watu binafsi, familia. Mimi ni baba kama ambavyo na kuna mwingine ni baba. Nikitamka neno nyumbani kwangu, hiyo ni sheria. Usituone tumeokoka, hatujaacha sheria. Wewe ukiokoka kila kitu imba kama kwaya ya Sunday school. Nilikuwa namsikiliza leo mwalimu wa Sunday school. Aliomba akawaambia watoto semeni amen mara tatu. Alikuwa anawaambia sema amen tena, sema amen tena. Sasa huyo ni kiongozi, inabidi awafundishe, nikisema amen mara moja pigeni kelele mpaka nyumba ivume. Kiongozi hapaswi kuwafundisha watoto kwa sababu watoto ndio tunatengeneza kesho. Sawa, tumewafundisha tuseme amen. Sasa kesho wengine wanachelewa kusema amen. Yuko hapa nyuma yangu na mmudu. Usiwaambie waseme amen mara tatu. Wafundishe ukisema amen moja. Mimi nilifundishwa mtu akikohoa mimi naitika wewe. Wewe unaona hiyo? Yaani mtu anakohoa wewe unaitika. Hajanisikia. Kuna familia hapa ambazo mume hata hajaita, mama anasema Labeka, kwa sababu anajua akichelewa tu kifinyo atakachopata ataelezea kwa bibi yake. Tunakuwa waaminifu kwa mambo ya mwili badala ya kuwa waaminifu kwa mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni ndio yanapaswa tuwe waaminifu kabisa, tena kwa nguvu kubwa, kwa sababu mkuu wetu ndio mwenye uhai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kiongozi akitamka neno, hiyo ni sheria. Kiongozi akitamka ni sheria. Hatuwezi kuwa na viongozi legelege kwenye taasisi na kwenye makanisa. Viongozi legelege ambaye kiongozi wako mkuu akisema kitu Mpaka anawapigia pigia simu. Viongozi siku hizi mnatuma tuma message, tuma message. Yaani unatuma message mpaka unawapigia tena. Jamani tumekubaliana saa 4. Alafu wanakuja saa 8, tena wanakuja kwa kuringa, kwa kuringa. Ukija kama mimi ndio kiongozi wako, rudia nje ya katani. Sitajali muda wako uliotumia, rudia nje ya katani. Kwanza uzuri wa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Hujawahi kuimba wimbo kwa sababu wewe umeokoka jana. Ana watu wengi. Sauli alifanya utani, Mungu akamuinua Daudi. Ukifanya utani, Mungu anawatenda kazi. Yesu aliwaambia mkinyamaza, mkiwanyamazisha hawa, mawe yatapiga kelele. Unafanya utani wewe? Yesu ana watu, usimringishe Yesu. Ukipewa nafasi, amua ndani yako. Tena usikubali tu kwamba umepewa nafasi. Ukipewa nafasi, kubali na sheria yake. Hajanielewa? Wewe binti unayenisikiliza, kama hauna mpango wa kuzaa kule kwa mume wako, usiolewe. Tafuta ukatekista, tafuta sijui sister. Hajanielewa? Fanya hivi. Binti asiyekubali kuzaa na wakati amekubali avishwe na pete, alafu pete alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Alafu ukifika unamwambia baba, mimi nataka mtoto moja Eva, moja Adam. Una mawenge, hujielewi, una akili timamu wewe? Kwa sababu mbeba maono ni aliyekuoa. Fanya hivi. Yule aliyekuoa ndio aliyebeba maono. Majukumu ya kulea ni ya kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnapatana mwambie alo, kule tutakuwa namna gani? Kama hujapatana naye usikubaliane naye haraka. Kwenye ndoa ni kama polisi, kuingia bure kutoka hela. Fanya hivi. Na kina mama wafundisheni watoto wajue kupika. Unajua kuna wadada hawajui kupika, na wenyewe wakaka mnaoa sura, hata kupika hawajui. Ukimpeleka nyumbani shida nyingine, matatizo mengine. Kwa hiyo lazima tufikiri tena juu ya kiongozi, maana kwenye ndoa kiongozi ni baba, ndio kichwa. Ni kweli saa hii tunatafuta 50-50. 50-50 mbinguni hawajaruhusu. Kitu ambacho Mungu hajakubali, wewe tafuta, utachelewa. Ni kama unakimbia sakafuni, utadondoka tu. Yaani huna muda mrefu, meno itasagika kwenye sakafu. 50-50, wewe kamuulize mkuu wa uhai. Hajaruhusu 50-50, wewe unatafuta 50-50. Kumekucha, jua imeshachomoza, wewe unasema ni jioni. Wewe una akili wewe? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa pili, wa kwanza, sura ya 13, Biblia inasema, kisha Daudi akafanya shauri na maakida wa maelfu na maakida wa mamia na kila kiongozi. Sema kila kiongozi. Maakida maana yake majemedari. Na kila kiongozi. Sema na kila kiongozi. Mchungaji wa kanisa, rais wa Tanzania, mkurugenzi wa kampuni, mkuu wa wilaya na kadhalika, akitoa maagizo ni sheria. Huyu ndugu anataka kufanya jambo fulani na kurudisha sanduku la Bwana na kulileta katika mji wa Yerusalemu. Hafanyi peke yake, anawaita viongozi kwanza. Sema viongozi kwanza. Mchungaji wa kanisa husika kwenye tawi uliko akitamka, wewe kama umechaguliwa huwezi kutembea kwenye maono yako. Kila kiongozi aliyechaguliwa kwenye taasisi yoyote anatembea kwenye maono ya ile mkuu wa ile taasisi. Hajasikia. Sio maakida wanamtafuta Daudi, ni Daudi anatafuta maakida na kuongea nao. Ni mchungaji, ni mkuu wa nchi ndio anayetafuta mawaziri, kwa sababu yeye ndio akawaweka, anaongea nao. Halo, nahitaji hili. Unafikiri Daudi anaenda? Daudi haendi, ila akishaongea nao, akishawakusanya, wanapita kila kona. Kasome mpaka mstari wa 4. Wanapita kila kona, wanawakusanya watu, Wanawaleta kwenye mji wa Yerusalemu. Lakini Daudi hajawahi kwenda. Ila akatoa nini? Agizo. Sema amen. Amen. Kwa hiyo kiongozi ndio anayepaswa kutoa maagizo na maelekezo ya maono. Kiongozi lazima ajue kesho wakati tuko leo. Sema amen. Amen. Ukiwa na maono ya kwako kama uliyechaguliwa kwenye taasisi yoyote na kanisani, mshirikishe kiongozi wako mkuu. Usilete maono yako ukafanya yatangulie juu ya kiongozi wa taasisi. Jasikia. Takusaidia. Takusaidia. Sisi hatumshauri Yesu. Ila Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. Sema amen. Amen. Sifa mojawapo aliyo nayo Yesu ni mshauri wa ajabu. Kwa nini awe wa ajabu? Kwa sababu yeye ni kiongozi mkuu. Anasema kwa mtini jifunzeni. Kwa hiyo kwa kiongozi tunajifunza. Unakuwa ndani ya Kristo Yesu, unakataa kujaribiwa. Maana yake unamwambia Yesu, mimi sio njia yako. Kila mtu aliyoko ndani ya Kristo, jaribu likija, lazima ajue kwamba mkuu wake alipita kwenye jaribu. Kiongozi lazima awe picha ya mbele ili wengine wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende kwenye jambo la tatu. Tunaenda haraka kidogo. Kwa nini viongozi wanawekwa? Andika hivyo. Kwa nini viongozi wanawekwa? Ili kumsaidia mbeba maono. Kwa nini kiongozi anawekwa? Ili kumsaidia mbeba maono. Kwa hiyo mawaziri wote wa nchi ya Tanzania wanamsaidia rais wa Tanzania. Jana niliongea mahali. Ndio maana watamsifu. Hii ni maono ya Mheshimiwa Rais. Hii ndio maono yake. Unajua maono ya Mheshimiwa Rais? Nafikiri anakosea. Iko kikatuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini viongozi wanawekwa? Ni ili wamsaidie kiongozi wa taasisi, kiongozi wa kanisa kwenye maono alionayo kutoka mbinguni. Hello? Jamani, amen. Amen. Hebu mshike jirani, nisaidie kuwashika watu watatu. Mwambie hongera kwa kuwa kiongozi bora. Mtingishe tena, mtingishe tena, mtingishe tena. Nimekuambia zaidi ya watatu, watu watatu. Simsalimie unayemfikia mkononi tu, mfikie na mwingine. Mfikie na mwingine, mfikie na mwingine. Mwambie hongera kwa kuwa kiongozi bora. Mfikie, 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 mfikie. Acha basi kuwa legelege. Kiongozi legelege hatakiwi, unajua kwenye somo langu hapo. Lazima tujue kwa nini kiongozi anawekwa, kwa nini viongozi wanawekwa. Maana tusipojua sababu ya kuwekwa kwa viongozi, tutafanya hii kazi kwa kulegea legea. Ngapi wamechoka? Kutoka sura ya 18. Hii ndio kitu kinachoongoza dunia nzima leo, kwamba sababu za kuwekwa viongozi. Kwa nini viongozi wamewekwa au wamehitajika? Tunasoma Biblia kila siku, lakini kuna vitu kila siku ni vipya. Kitabu cha Kutoka sura ya 18, tuanze kwenye mistari ile ya 13 na kuendelea mpaka 21. Hebu mtu mmoja anisomee kama unayo kwenye Biblia yako, maana sasa nitasoma mimi, ila nikisoma kuna mtu haelewi. Kwa nini kiongozi amewekwa? Ni ili awe msaada wa mbeba maono wa taasisi, kampuni, serikali, chama, kanisa, familia. Ndio maana mke ni msaidizi wa mume. Hajapata. Hajapata. Ni 18. Maiki, wale washika maiki. Ni kweli hujasikia kwamba nimesema mtu asome?
Habari yenu kwisha kabisa. Ehe. Anza huo mstari wa 13.
Nitasoma.
Sawa.
Asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishe jukumu watu,
Ndiyo.
na hao watu wakasimama kumzunguka Musa.
Na hao watu wakasimama kumzunguka Musa. Yaani asubuhi kulipokucha, yule kiongozi ambaye alikuwa yuko peke yake, nisikilize mtu wa Mungu. Sababu ya kuwekwa viongozi, tunatafuta sababu ya kuwekwa viongozi, sababu ya Mungu kutoa hekima ya watu kuwepo karibu na kiongozi anayebeba taasisi, karibu na kiongozi anayebeba huduma, karibu na kiongozi anayebeba ofisi, karibu na kiongozi anayebeba kampuni, karibu na kiongozi anayeongoza watu kiroho. Hata wana maombi wanapaswa kuwa na kiongozi ambaye Mungu atalinki naye, Mungu atasema naye, atawaelekeza leo tuombe kwa mfumo huu. Na huyo kiongozi lazima pia aombewe, kwa sababu maroho yakitaka kuchemka na kuleta shida kwenye kiongozi wa maombi, watamvamia yule sana, kwa sababu yeye ndio anayepewa network ya kuomba. Endelea. Ehe.
Tangu asubuhi hata jioni.
Tangu asubuhi hata jioni.
Mkwewe Musa alipoyaona yote
Mkwe Musa alipoyaona haya yote
aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili utendalo hao watu?
aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo hao watu?
Kwani wewe kuketi hapo peke yako
Yes, huyu ni mchungaji, huyu ni askofu, huyu ni rais, huyu ni mkurugenzi, huyu ni mtendaji, huyu ni mwenyekiti wa kijiji, hana mwenyekiti wa mitaa. Hawezi kabisa hiyo kazi. Mkwe Musa akasema, kwa nini wewe unakaa peke yako hapa? Peke yako unakaa hapa? Jamani, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa kanisani tumekuja, kama viongozi wasingetupangilia namna ya kukaa, tungekaa hovyo hovyo tu hapa. Hii ni matokeo ya kiongozi. Ukiona kanisa limekaa vizuri, watu wakamuelewa Mungu, ni kanisa limepata kiongozi anayewaelekeza watu katika kumjua Mungu kweli. Endelea mtumishi. Ehe.
na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni?
Na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni.
Musa akamwambia mkwewe,
Musa akamwambia mkewe,
ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu.
ni kwa sababu watu hunijilia mimi tu, mimi tu. Cheki sasa, huyu jamaa akabanwa. Wale watu walikuwa 6,000. Elfu ngapi? Wale watu 6,000. Huyu kamfinya mke wake, amekuja kwa mchungaji. Eh bana, na anakaa foleni, unajua. Kanyimwa hela ya matumizi, anakuja kwa mke kwa Musa. Eh bana, watoto wamegombana kwa Musa. Eh bana, jamani, haleluya. Ndio sababu ya Mungu kuleta hekima ya kuwekwa viongozi, kwa sababu Musa ni kiongozi, ni mfano wa kiongozi wa leo, wa taasisi, wa kanisa, wa mahali popote. Akipelekewa kila kitu, hiyo kanisa imevurugika. Kama hata kwaya, rafiki yangu wewe piga bendi hapa, si unajua ile bendi ambayo hata mjui ng'ombe amekufa mwaka gani? Yeye mnagonga bibi bibi bibi, alafu tunasema ni habari za kuaminika kwamba Yesu yuko mlangoni. Bendi yenyewe unayegonga ng'ombe yule amekufa sijui na ugonjwa gani, wewe unagonga kijiji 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 kijiji, alafu watu wazima wametoka manyumbani mwao, hata hawanunui kinanda. Wana macho lakini hawayaoni, hawaoni. Haipo huko kweli? Haipo. Sasa huyu ndugu yangu, rafiki yangu, yeye ndio mgonga bendi hapa. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Saa ya sadaka, jamani, tutoe sadaka. Saa ya kuhesabu sadaka, ngojeni mimi nahesabu baadaye. Fanya hivi, mwambie jirani yako kuna sababu ya kuwekwa viongozi. Yes. Yes. Sijui mtu na fulani wamegombana, yeye. Sijui saa ya kuongoza kuwafundisha kwaya, yeye. Hiyo kanisa itakuwa.
Hebu tuulizane, muulize jirani yako, itakuwa hiyo? Itakuwa milele? Haikui. Itakuwa ni changanyikeni. Endelea mtumishi.
Wakiwa na neno hunijilia,
Wakiwa na neno hunijilia,
nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajulisha amri za Mungu na sheria zake.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema,
Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema.
huna budi utadhoofika wewe.
Kwa hiyo cha kwanza andika point. Kama hakuna kiongozi mwenza, kiongozi mkuu atadhoofika. Andika tu hivyo, mbona raha. Kama hakuna kiongozi mwenza, mchungaji atadhoofika. Kama rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndio anapaswa kuja kuangalia barabara za huku. Kwanza amewahi kufika huku? Ila viongozi wake? Yes. Unaonaje kama yeye ndio angekuja akaangalia barabara? Akipita hapo mnasema rais, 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 simama bwana, kule nyumbani kuna mtu tunagombania shamba. Huyo kiongozi yukoje? Kuna maendeleo ya nchi? Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkwe Musa akamwambia huyu mkwe wake, bila shaka utadhoofika. Kwa hiyo kilichosababisha Mungu alete kuwepo kwa viongozi kwenye taasisi mbalimbali ni udhaifu utakaowapata wale wabeba maono. Haleluya. Udhaifu. Udhaifu maana yake kupungukiwa, kukosa kupata muda sahihi juu ya wanachopaswa kufanya. Endelea mtumishi.
Na hao watu walio pamoja nawe pia.
Ndiyo. Kwa hiyo huyu kiongozi kama yeye ndio aje angalia barabara za huku Oili. Atembee aende Katesh ya wapi sijui aende wapi, sijui aende wapi, aende Dar es Salaam, aende Kigoma, aende Mwanza. Hawezi kabisa. Ndio maana ndani ya nchi ya Tanzania unamuona waziri mkuu akikimbia huku na kule na makamu wa rais wanakimbia huku na kule, wanakimbia. Sio kwamba mawaziri wa zile taasisi hawapo, lakini wao ndio macho ya karibu ya kiongozi mkuu. Ndio maana kanisani kuna mzee kiongozi, mimi sijui huku kwenu, lakini pia kuna katibu, kuna sijui nani. Hao watu wamewekwa kwa mpangilio ili ikitokea la kutokea, awepo mtu wa kuambiwa kimbia haraka. Haleluya. Wewe uko tayari uambiwe kimbia haraka? Wewe mwenyewe nakuona umechoka tu. Wewe mwenyewe umeshachoka tu. Kiambiwa kimbia haraka unasema shamba langu halijapaliliwa. Usilete upuuzi. Wewe unaita upuuzi wa kiroho. Ukishapewa kazi, tumikia kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Fanya usiku na mchana. Mungu anayeona uhitaji wako, anajua na shida ulizo nazo. Anajua na shamba lako halijapaliliwa. Mungu ni mwaminifu kuliko unavyofikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Maana jambo hili ni zito mno.
Maana jambo hili ni zito mno.
Huwezi wewe kulitenda peke yako.
Huwezi wewe kulitenda peke yako.
Sikiliza sasa neno langu.
Sasa sikiliza sasa kilicholetea sasa wazee wa kanisa wanawekwa. Huo ndio ushauri. Na mimi nakupa ushauri. Na mimi nimeleta ushauri. Sema amen. Amen. Umechoka? Choka. Yes. Na mimi nimeleta ushauri. Mfumo wa kanisa nilikuwa nasikia, mimi sijajua mfumo wa kanisa hivi kwamba kuna kuchaguliwa kwa viongozi. Nikawa natafakari, alafu nikasikia rafiki yangu akisema leo kuna kuchagua viongozi. Nikasema hivyo kuchaguliwa na eti wanakaa muda gani? Mbona unijibu? Miaka 2. Mkimchagua mlegefu anawarudisha Misri. Jipangeni. Unamchagua mtu ambaye hata nyumbani kwake afagiagi choo. Wewe jiandae. Umeshanichukia. Mimi si rushwa. Ndio uzuri wa injili niliyoibeba. Injili yangu ni ya wazi kwa wazi. Sindano na kudunga sindano. Pole nitakupa, lakini anayepona ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Unamchagua mtu hata kufua nguo yake tu anachawa. Mwangalie jirani yako. Umeshangaa. Kiongozi ni kioo. Kiongozi ni kioo. Namchagua kiongozi anavaa suruali isiyo na mkanda. Jiandae, kanisa lote linauza mikanda. Sababu kiongozi ana mikanda. Usinihurumie, mimi nakuhurumia wewe. Wewe mwanaume mzima una ndefu kama za kambare, alafu una mkanda. Una akili timamu wewe? Unazo kidogo kweli wewe? Sasa umevaa sketi? Umevaa sketi? Siku hizi hata wakina mama wenye masketi wana mamikanda kama elastic fulani. Na bana matumbo. Wanataka kuangalia kwamba hivi wanaume huwa wanafungaga huku mayeni na wanabana huko juu. Jamani, tunahangaika kweli. Endelea.
Nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe.
Nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe.
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu.
Wewe tu. Sema wewe tu. Kwa hiyo kuhani yeye tu ndio anapaswa kusikia ripoti ya mbinguni. Umenichukia. Hata hivyo nataka unichukie. Yeye tu. Si Biblia yako kasome. Kama huna Biblia lazima kwa jirani. Wewe tu uwe mbele za Mungu. Ili kufanya nini? Ili kuonyesha dira. Ili kuwapa maelekeo, mwelekeo. Mfumo wa kanisa ni ule ule ambao wana wa Israeli waliutumia kwa kutoka Misri kwenda Kanaani. Na sisi kama kanisa tunatoka kwenye njia ya kutoka umautini tunakwenda uzimani. Tunatoka kwenye njia ya ulimwengu huu tunakwenda kwenye njia ya Bwana ili siku moja tukaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima wawepo watu wanaoleta network kutoka mbinguni. Hao ni wachungaji. Hao ni mababa wa kiroho. Hao ni viongozi wa nchi. Hao ndio wanaotafuta marafiki. Sijabeba katiba ya huduma yangu, ningekupa usome hata kidogo. Kazi ya mkurugenzi, kazi ya katibu, kazi ya mwenyekiti ipo hata kwenye katiba hapa. Nimeona umeweka hapa mbele hapa. Iko hapa mbele. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mbele za Mungu, wewe nakupa shauri ili usidhoofike. Wewe tafuta network ya kuongoza hii safari. Ni ndefu hii safari. Jamani, kanisa kuongoza ni ndefu. Hapa kuna watu wanakuja wanahirisi. Muulize jirani yako, wewe una hirisi hapo ulipo? Alafu naongoza wachawi. Na wachawi ni wakarimu kuliko wanavyoelewa, maana baba yao ni mkarimu wa ujinga. Fanya hivi. Shetani ana ukarimu wa kukudanganya tu. Ukiona makanisa yote sasa, sio huko kwenu, huko kwenu nyewe mmeokoka kidogo, naona mmesogea sogea. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Nawe umletee Mungu maneno yao,
Nao mletee Mungu maneno yao.
nawe utawafundisha zile amri na sheria.
Sema amri na sheria. Zinatoka kwa nani? Alafu zinaenda kwa nani? Zinaenda kwa nani? Kwa kiongozi mkuu. Amri za Mungu. Aliyekwenda mlima Sinai, Musa. Soma Biblia vizuri. Unafikiri wale wenzake walikuwa hawawezi kwenda? Kuna wakati fulani wakasema, I say, na sisi tunapanda mlimani. Akaambia hamna shida, kesho jitengeni na wanawake bwana. Biblia ni bahari kubwa wewe. Kubwa sana. Jitengeni na wanawake. Wewe unataka Mungu aseme, wewe na mke wako shuka moja. Sasa nimeshamharibia mtu kitoweo chake. Uko kwenye mfungo, kwenye fasting ya kweli.
Ndio maana kuna kanisa, njoo lala kanisani. Ambie mama, samahani, saa hii nimeambiwa nijitenge na wewe kwanza, ngoja nitafute uso wa Bwana. Na huna sababu ya kumwambia, maana saa nyingine hata hajui wewe Bwana uliyembeba. Hajanielewa. Nenda kamuulize Musa, alimwacha mke wake? Hajamwacha? Eh? Alimwacha hajamwacha? Wewe utumishi ni gharama. Hey, Musa huyo mkoo wa kwanza ndio kwanza amesikia wameshatoka kwenye nchi ya Misri baada ya kumwacha kwa miaka yote ambayo ameenda kutafuta mission ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli. Alimrudisha kwao na mshahara akakataa. Wewe leo unataka uchungaji? Uchungaji sio wewe kila siku huko tu mnaangaliana na mama hivi. Asante Yesu, maana mkiangaliana na mke wako kuanzia asubuhi mpaka jioni, kukifika jioni anakuambia hakuna mboga. Halo. Hakuna mboga. Habari ya kuangaliana tangu asubuhi mpaka saa hizi hakuna mboga hapa. Mama, tulikuwa na wewe kuanzia asubuhi mpaka saa hii hakuna hata kiberiti hapa. Hata mafuta taa hamna. Sisi tulikuwa pamoja hapa. Ah, wewe leta hela ya matumizi bana, hamna hela ya kiberiti hapa. Fanya hivi. Mpe Yesu makofi. Ningekuwa mimi ni wewe ningemwambia mama, si ulinizuia hapa, kanunue na wewe kiberiti. Aendi kununua, kanuni inamkataa. Mtu wa matumizi ni wewe. Wewe ndio mtu wa matumizi. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu ulete habari na sheria na hukumu. Wewe tu ulete habari ya sheria na hukumu kutoka kwa Mungu. Alafu waweke watu. Endelea mtumishi.
Nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea.
Mchungaji kazi yake ni kuwaonyesha mwaka huu 2026 tufanye nini. Akisema tunajenga mlango, wote tunaangukia kwenye mlango. Akisema tunajenga choo, wote tunajenga choo. Akisema mwaka huu tunanunua mashine ya kanisa, wote tunasema mashine ya kanisa. Akisema mwaka huu kama ni rais wa nchi akisema mwaka huu tunajenga flyover, barabara za hewani, tunajenga barabara za hewani. Na mimi napenda viongozi wajasiri ambao akisema nimesema njia ni hii, hata waking'ang'ana waambie njia ni hii. Kiongozi anayeyumbishwa na viongozi wa chini sio kiongozi, acha kazi. Wako hapo. Acha kazi. Acha kazi. Na uzuri ni kwamba aliyekuajiri hujaonana naye, mwandikie barua. Mwandikie barua, mwambie se, kwa barua hii natangaza kuanzia leo sitaki kazi yako. Nakwambia kwenye ile katani uvuki, utavunjwa miguu. Yesu ni jambazi wewe. Achana naye kabisa wewe, achana naye wewe. Huyu ni ajabu sana. Aliwahi kukutana na mtu anaitwa Sauli. Akambanania, akampofusha. Akasema wewe unaniudhi. Akasema ni nani Bwana? Akamwambia mimi ni Yesu. Ah, wewe utamleta sasa kuleta wewe? Kiongozi lazima awe jasiri. Ukisema kitu ndio sheria. Usije kuyumbishwa. Wachungaji msiyumbishwe. Yesu akishakupa maono, akisema mwaka huu tunajenga kitu fulani, ukiyumbishwa yumbishwa, wewe sio kiongozi. Acha hiyo nafasi. Amekasirika. Amekasirika. Kawaulize wale watoto wanaong'ataga ziwa za mama zao, wanazabwa vibao akilia hii. Baadaye anarudi kwenye ile ziwa, aking'ata tena anazabwa mpaka anaelewa. Na hawa wasioelewa mzabe kibao mpaka anaelewa. Kanitafuta kwa tochi. Cha upuuzi wewe. Ha? Mchungaji anasema mwaka mmoja. Mimi wewe ukishindana na kiongozi ambaye unafanya kazi naye, alipaswa akusimamishe akupeleke yaida juu. Kaa kule miaka yako 3. Na unajua uzuri ni kwamba Yesu ametupa mamlaka. Alisema mkiwafungia watu wamefungiwa mbinguni. Kwa hiyo nikikufunga nimekufunga. Nasema nikikufunga nimekufunga. Kiongozi akitumia mamlaka yake, Mungu anakuwa karibu na yeye. Akitumia nafasi yake vizuri, Mungu anakuwa karibu na yeye. Akiagiza viongozi, jamani tunafanya hivi, wale wavujisha siri.
Shika jirani yako mwambie una mdomo unaovuja wewe. Unaita baraza la assembly kabla mjamaliza message zimeenda duniani. Nafanya utafiti kidogo kidogo, tena sifanyi utafiti kwa watu, nafanya utafiti kwa roho. Nihakikishie aliyetuma ile message ni nani. Akishaniambia ni mchungaji rafiki yangu huyu hapa, sio na kusimamisha tu utumishi, na kusimamisha na ibada. Na kusimamisha na ibada. Ukija kaa na kitu kule kule karibu na katani kule kimvulini, sikiliza kwa mbali. Biblia ndio imesema hivyo. Usiende mbele za Mungu kwa upumbavu, maana Mungu hataki hiyo. Fanya hivi. Hata ukikasirika mimi ndo napanga. Wewe unataka injili ya pokea, pokea gari. Gari unapeleka wapi wewe mwenyewe miguu mifupi? Utaendeshea upande gani? Pokea nyumba, kiwanja huna. Kwani usimwambie mtumishi umeomba vibaya, niombe kiwanja kwanza. Unajua watu tumepoteza dira kabisa. Naona hela yako cheki inakuja, mwambie imesainiwa na nani? Mimi sijawahi kuajiriwa. Endelea mtumishi.
Na kazi ambayo inawapasa kuifanya.
Na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Huyu ni kiongozi mkuu, cheki wajibu wake. Huo ndio wajibu. Kama unaandika, andika wajibu wa kiongozi mkuu. Huo ndio wajibu wa kiongozi mkuu. Yeye apokee dira kutoka kwa Mungu, alafu awaelekeze mambo wanayopaswa kufanya. Mwambie jirani yako ili dishi halitayumba tena. Kabisa kabisa. Ndio kazi ya kiongozi mkuu. Pokea maelekezo kwa Mungu, toa maelekezo. Pokea maelekezo, toa maelekezo. Ndio maana wagonjwa hawapo. Kwa kama wewe huna hizo sifa, ziko nne. Andika tu hizo sifa nne, sema nne. Sifa nne za kiongozi anayeteuliwa. Si huku mnateua, huku hamchagui. Huku mnateua, huku hamchagui. Na mimi najua mmeshachaguliwa huko. Lango umeshachagua rafiki yangu. Sawa. Na kwa kuwa nimewaombea msamaha, wajiangalie wenyewe. Kama mikanda aliyefaa inalegea, watoboe matundu mengine. Sifa ya kuwa kiongozi wa kumsaidia kiongozi mkuu. Maanake nafasi yako ile ambaye sasa unatakiwa kuitumikia, cheki sifa yake. Watu
Wenye kumcha Mungu.
Kwanza wa kwanza ni nini? Wenye uwezo. Sema wenye uwezo. Sema wenye uwezo. Unajua mtu mwenye uwezo yukoje? Unajua mtu mwenye uwezo yukoje? Nani atanisaidia kidogo? Mtu mwenye uwezo. Nani atanisaidia? Kiswahili ni pana sana. Mtu mwenye uwezo yukoje? Yukoje? Yaani ni mtu ambaye akipangiwa kitu atalalia hapo. Huyo mtu ana uwezo. Maana yake yuko na nguvu za kufanya kiroho na kimwili. Atairisha vitu vyake ili lile la Bwana lifanikiwe. Huyo ni mtu mwenye uwezo. Tunaenda sawa sawa jamani? Huyo mtu ndio anayetakiwa. Wa kwanza huyo ndio anayetakiwa. Mtu ambaye atasema shamba langu acha nikae na majani, lakini shamba la kanisa siko tayari. Hello? Huyo mtu ana uwezo. Mtu ambaye atasema kwa mapatano tuliyoyafanya bora niuze mbuzi wa nyumbani kwangu ili nafasi yangu isilete hasara. Huyo mtu ana uwezo. Mtu ambaye atasema kuliko patano hili liniingize kwenye dhambi, mimi nabeba mwenyewe. Huyo ni mtu mwenye uwezo. Ana uwezo ndio. Akisema neno lake. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia aliwahi kutoa ushauri wakati mtoto wa Daudi alipotaka kuchukua uongozi. Yule mtu alipotaka, anaitwa Ahithofeli, alipotoa ushauri na ushauri wake ukakataliwa na Absalom, maandiko yanasemaje? Akaenda akajiua, kwa sababu ana hakika na ushauri wake. Na Biblia inasema Mungu aliepusha ile ushauri kwa sababu ushauri wake ungeleta upinduzi juu ya Daudi.
Amani, haleluya. Fanya hivi. Lazima uwe na uwezo. Ukishauri kitu unasimamia nyuzi 90. Kama mkuu wako ameshakupa maelekezo, tunanunua spika. Wewe unasema kuliko kuku 10 wabaki nyumbani, nauza kuku 10. Mimi changizo niwe wa kwanza, maana mimi na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Sasa hivi viongozi mliowaondoa wengine mimi siwajui kama walikuwa waaminifu, ila nawaambia hatutaki kiongozi atakayeturudisha Misri. Nataka kiongozi atakayetutoa mahali tulipokwenda mahali pengine. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Atakayesema tunajenga, kama tunajenga kanisa, tunajenga kanisa. Kama tunajenga swala la madhabahu ya Bwana, tunajenga madhabahu ya Bwana. Akiagizwa huyu kiongozi mkuu Musa wenu, akishatoa maelekezo, mwenye uwezo manake akidaka anasema hii ndio nimeambiwa. Liwalo liwe, tunayumba na kuyumbika, lakini lazima tutoboe. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio viongozi. Sifa ya kwanza, uwe na uwezo wa kusimamia maagizo uliyopewa na kutekeleza. Kiongozi wa pili,
Mwenye kumcha Mungu.
Lazima uwe unachukia. Najua kumcha Mungu nini? Yaani maana yake uwe mtakatifu. Uwe mtakatifu piwa. Hebu sema piwa. Sio ninyi mnaoibaiba mafungu ya 10. Aibu yake. Unakuta kiongozi mwenyewe hata fungu la 10 huwa anatoaga kwa kubipu. Mwambie wewe sio kiongozi, wewe ni kiraka. Lazima uwe jasiri. Unayemcha Mungu, unachukia, unamsikiliza Roho Mtakatifu akikwambia umepata kuku 10, kwenye kuku 10 sijui nini. Okay. Hivi kuku mama wako Yona, niona eh? Ehe. Kuku akitaga, anatagaga au anafanyaje? Anataga, okay. Alafu anasaaga au anatotoa? Uzao wa kwanza huwa ndio kwanza nimtetea. Uzao wa kwanza unaofanyaje? Nimekuuliza wewe. Nijibu haraka kama risasi. Unapeleka yote kanisani. Wewe ni mama mchungaji. Hapa kuna Roho Mtakatifu mpaka madirishani. Wewe umeshaletewa malimbuko ya vifaranga vyote kwa wakati moja mara ngapi? Najua mama wachungaji wana ganzi fulani ambayo sasa sitakosa washirika hawa na wamesimama wametangaziwa msamaha. Eti mama, sema ukweli. Ngoja niende kwa mama mwangalizi. Mtu aliyewahi kutoka, simama, ndio simama na kumudu, unajua ni ile tu nafasi. Njoo. Mshirika, njoo njoo njoo, simama hapa. Sina kupenda mpaka baadaye. Kwanza wewe ni mrefu kwenda chini. Kwa hiyo urefu wa kwenda chini pia una gharama yake. Maana mpaka umetoboa ardhi. Mtu yoyote aliyetokeaga hapa akaleta vifaranga vya limbuko wote wa ile mtetea wa kwanza wote akapeleka mpaka Kinamburi, ni wapi kule anaita? Ehe. Wamewahi kuleta? Nimeruka mahali nikaangukia mahali. Ndivyo mlivyofundisha kina mama wachungaji. Eti wamewahi kuleta? Eh? Hajaona. Labda wako njiani. Wewe kakae, labda wako njiani. Labda wako njiani. Umeona faida ya urefu kwenda chini? Urefu wa kwenda chini una gharama yake. Hajaona. Ukiona mtu amejibu hajaona, amejibu kisiasa. Alipaswa kusema hakuna. Mimi nimejifunza Kiswahili. Hajaona maana yake huenda wako njiani. Amelegeza sheria hiyo, alau wale walio tayari kumfikia wamfikie. Sasa ni kiongozi eti jamaa wangu mweusi kama mimi. Hata wewe hujapeleka, wewe una kuku. Hebu njoo simama. Yes. Hebu mtu mmoja anisomee kile kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 7. Wewe huna kuku?
No.
Umewahi? Sasa Mama mwangalizi na mama askofu wetu wa kanda hii anasema hajaona. Huenda ndio atakuona wewe,
Hajaniona.
lakini huenda atakuona.
Ataniona.
Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie na wewe utaonekana ni Sasa huyu ni kiongozi, yupo karibu na askofu, hamchi Mungu. Maana mtu yeyote asiyetoa vile Mungu alivyoviamuru hamchi Mungu. Hebu sema hamchi Mungu. Huduma yake inakuwaje? Waebrania 7 mstari wa 7. Huna baraka. Huna baraka.
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo.
hubarikiwa na mkubwa.
Sasa hawajapeleka vifaranga, watabarikiwa? Tukubaliane jamani. Kwa sababu najua ukifika, wangapi waliwahi kwenda kwa mganga kabla hawajaokoka? Au wote mmezaliwa na Wakristo? Nimeuliza swali gumu. Ukienda kwa mganga, nimeenda mara moja, nimegombana naye kwenye kuku. Kwa sababu mimi nimemwambia chinja kuku tumle. Akasema huyu kuku sio wa kumla. Nikamwambia chinja tumle. Na ambaye ni mwanamke. Unajua wanawake ni majeuri sana. Nikamwambia chinja tumle mama. Akasema huyu ni wa dawa. Nikamwambia dawa si manyoya au damu, chinja tumle. Akasema kijana, usiharibu dawa. Na ndio mwisho. Ngoja nikwambie, kwenda kwa mganga ni saa ngapi? Hebu tukubali. Unajua kwenda kwa mganga ni saa ngapi? Sio mchana. Alfajiri. Mzee wangu amenisaidia hapo, mwenzangu nimempata. Alfajiri sana. Unajua kwa nini? Ukute ile mate kabla haijatemwa chini, utemewe wewe. Sasa kama viongozi hawawai mate ya mwangalizi ili watemewe kabla ya mapambazuko ya mwaka. Angalia njia yako sasa. Kama uko njiani, angalia njia yako. Leo tarehe 25, angalia njia yako. Haikanushiki kabisa ya kwamba mdogo hubarikiwa na nani? Na mkubwa. Kwa hiyo tuna baraka tunaziacha kwa kiongozi. Endelea na ile mistari yetu. Sifa ya tatu. Kwa hiyo sifa ya pili, kumcha Bwana.
Mtu wa kweli.
Uwe mkweli hata kama utafukuzwa kwenye nafasi, lakini uwe mkweli. Umeona hiyo sifa tena? Mwambie jirani yako mkweli. Yaani ukisema kweli ndio hiyo hiyo, hata wakuchukie. Kweli jamani, tumefanya dhambi, tulimsengenya mchungaji. Viongozi wanaomsengenya mchungaji hawapo hawapo huko? Tuongee ukweli, hawapo eh? Sawa sawa. Na kwa kuwa ninyi ndio mmesema, kwa hiyo mpo. Sasa kama mmemsengenya mtumishi, ninyi kwenye uongozi si hamfai? Jamani, haleluya, Yesu asifiwe. Soma nafasi ya 4.
Wenye kuchukia mapato ya udhalimu.
Wasiokula rushwa. Wewe mtu ameleta debe moja na wewe unajua shambani kwake kavuna gunia 15. Alafu ameleta debe moja anampelekea mchungaji. Ndio fungu la 10. Simama tusema wewe mwizi wewe. Yaani wewe kiongozi wa chini unamsimamia nyuzi 90, unamwambia wewe unaleta debe moja ambazo wakati mimi najua umevuna gunia 40. Wangapi wameleta fungu la 10 la mbaazi mwaka huu? Wewe ulipata gunia ngapi? Yusufu mpata gunia ngapi? 30. Fungu la 10 la gunia 30 ngapi? Gunia 3. Na shukrani. Wewe unafikiri kilichomzidi Kaini ni nini? Habili alitoa na sehemu zilizo naona. Wewe ukileta gunia 3 tu unashikilia kama Kama jina lako Yusufu ina majina, ina herufi ngapi? Ina herufi ngapi? Tatu. Kuna U sita. Kwa hiyo anasimamia kama majina yake? Hapana. Kileta fungu la 10, leta na kibebeo. Mwambie jirani yako kibebeo. Weka na kibebeo. Yaani unaleta fungu la 10, weka na kibebeo. Kibebeo maana yake na sehemu zilizonona. Kasome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Watu wenye kuchukia mapato ya aibu, watu wasiokubali rushwa. Kama uko kwenye kiongozi wa kwaya, kama ndani ya kwaya kuna wazinifu, sema kuna wazinifu ndani ya kwaya. Mimi kuanzia leo nasimamisha kwaya. Fanya hivyo. Huku si tukitoka tunakuwa kwenye minyaa huko tunasema, zamani ile miaka ya 80 kuna kwaya moja nilikuwa nasikia wanasema kwenye minyaa Mungu haonagi. Wapuuzi wajinga nyie. Kuna mahali Mungu haoni wewe, wakati Daudi anasema hata huko chini unaona. Acha hiyo. Lazima ukatae dhambi na ukemee, useme jamani hii ni dhambi, na watu watajua yuko kiongozi katikati yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, malizia huo mstari tu.
Ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu, na wakuu wa mamia, na wakuu wa hamsini, na wakuu wa 10.
Ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, na wakuu wa hamsini, wana wakuu wa 10. Kwa jinsi walivyopangwa mwanzoni, wanapangiwa pia na idadi ya kuwaongoza watu. Ndio maana serikali ya Tanzania kuna mwenyekiti wa kijiji anaongoza kijiji kizima, kuna balozi, kuna mwenyekiti wa mtaa, sijui kuna nini, kuna mjumbe. Hao wote wamewekwa kulingana na uwezo wao. Sema amen. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sisi wachungaji, mtu kama unamuona uwezo wake ni wa kuongoza watu 10, usimpe 100. Hajanisikia. Usimpangie mtu asiyeweza kuwaongoza watu 100 ukampa 100. Mpe mtu wa 50, mpe 50 zake. Mpe mtu wa 10, mpe 10 zake. Mpe mkuu wa wilaya kuwa mkuu wa wilaya. Mpe mkuu wa mkoa kuwa mkuu wa mkoa. Mpe mtendaji wa kata kuwa mtendaji wa kata. Mpe mtendaji wa kijiji kuwa mtendaji wa kijiji. Hii ndio kanuni Mungu anayetaka. Wa maelfu, wa mamia, wa 50 na wa 10. Jamani, amen. Hebu mshike jirani yako, mwambie wewe ukichaguliwa unafaa kuwa kwenye kundi gani? Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Dhambi inaweza kusababisha mauti nyumbani kwako. Ndio eneo la mwisho sasa, mwisho kabisa. Dhambi inaweza kupitia kwenye lango la nafasi ikaleta uovu nyumbani kwako. Ndio namaliza. Kitabu cha Samuel sura ya pili, sura ya Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa 22 mpaka 25. Dhambi inaweza kusababisha madhara kwako na kwa familia yako kama kiongozi. Samuel wa kwanza ndio tunamaliza sasa kabisa kabisa kabisa. Sema amen. Sema amen. Alafu kuna kutii tena. Sasa tutaendelea siku nyingine. Maana viongozi wasiotii hawafai kuwa viongozi. Oh. Soma Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa 22 mpaka 25. Kwa hiyo usiruhusu dhambi kwenye nyumba yako pia. Ukishakuwa kiongozi. Usiruhusu dhambi. Usiruhusu dhambi. Ngoja nisome. Anasema hivi: basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema, mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana alikusudia kuwaua. Jamani, haleluya. Alikusudia kuwaua. Kumbe dhambi inaruhusu mlango wa mauti kwenye familia ya kiongozi. Usikubali dhambi ifanyike unayoiona. Usikubali dhambi ifanyike unayoiona. Lakini jambo lingine la mwisho, lazima utii mamlaka iliyo juu yako. Lazima utii mamlaka iliyo juu yako. Kitabu cha Warumi sura ya 13. Lazima utii mamlaka iliyo juu yako. Lazima, lazima, sio hiari. Warumi sura ya 13. Kwa hiyo dhambi iepuke sana, sababu dhambi itasababisha mauti nyumbani kwako. Warumi sura ya 13. Tunakwenda haraka, tunamaliza sasa. Jamani, asifiwe Yesu aliye hai. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Emsema hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie mamlaka iliyo juu yako ni lazima utii. Kiongozi asiyetii hafai kuwa kiongozi. Sawa sawa jamani. Kama wewe unajua hutatii, ondoka kabisa, toa kichwa chako kwenye hiyo yoki. Toa tu haraka. Na mengine mengi, ukimsema kiongozi aliyoko juu yako, yale mafuta yanakupiga. Hii somo ni pana. Ukianza kumsema tu, kumsengenya, sinajua mnamsengenyaga, nimewauliza hapa mkasema ndio. Yale mafuta yanakupiga, unaisha. Sio yeye anakupiga, mafuta yale. Kwa hiyo lazima tuwatii viongozi walio juu yetu. Sema amen. Anasema kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu. Kwa hiyo ni lazima. Haleluya. Simama nimshukuru Mungu, inatosha. Kuna mambo ya kufanya, Roho Mtakatifu atakuelekeza, na hasa haya niliyokuelekeza ni machache tu kati ya vitu vingi vinavyomhusu kiongozi. Na nini nitakachofanya kama kiongozi ambaye tayari nimeshamaliza muda wangu na nimeshiriki kwenye uovu, ni kutubu, kuomba rehema kwa Mungu. Simama nimshukuru Mungu, alafu nitaondoka kidogo, baadaye nitarudi nitakapopata nafasi tena. Inamisha kichwa chako. Mungu Baba yetu wa mbinguni, asante, tunakubariki kwa sababu wewe ni Bwana. Matendo yako ni makuu. Umetusemesha kwa kutukaripia, ni ishara ya kutupenda Bwana. Asante kwa uaminifu wa jina lako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Mimi ninakushukuru kwa sababu jina lako litatukuzwa. Kumbuka rehema hata pale ambapo hatujanena kile ambacho ungetaka kunena. Maana tunajua hata Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni, maagizo yako uliyatoa kwa mamlaka, na hiyo mamlaka ilitenda kazi kwa sababu ya neema ambayo ilikuwa juu yako na utukufu uliokuwa juu yako uliopewa na Baba. Tuhudumie tena na umguse kila mtoto wako, ili neno hili ambalo limefika masikioni mwetu, si hawa tu na wale wanaotufuatilia, Mungu aelekeze mambo ya msingi yanayowapasa kuyatenda kwenye nafasi ulizowapa. Maana mamlaka ni ya kwako na nafasi ni za kwako, na wewe ndio utakayewaongoza ili watende haki, ili taasisi na huduma mbalimbali zipate kukua na kuinuliwa tena kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi Mungu akubariki sana.
Yesu asifiwe. Wakati umesimama, naomba hebu tumshukuru Mungu kwa neno lake. Tumesikia neno la Mungu, basi naomba tumshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa kinywa chako, na pia hebu omba rehema mbele za Mungu, kwa sababu si wanadamu. Inawezekana umejikwaa kwenye eneo fulani na umetambua kosa lako. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mwema, asante kwa ujio wa uaminifu wako, kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya neno lako la uzima. Tumesikia neno lako Mungu kama watumishi, na kila mmoja ni kiongozi ndani ya nyumba yako, kwa sababu wewe umewaita. Roho Mtakatifu unajua kila mmoja umemgawia kipawa. Kipawa ni uongozi, kipawa ni uongozi. Nafasi umempa nafasi ndani ya nyumba yako. Mwingine ni kiongozi anayesimamia, umemgawia nafasi ya usafi. Mwingine umemgawia nafasi ya kuongoza watoto, wengine vijana, wengine kazi mbalimbali. Umetugawia huduma, huduma ziko tano. Wengine umewapa huduma ya ualimu, wengine umewapa huduma ya utume, wengine umewapa huduma ya uinjilisti, wengine huduma ya uchungaji, wengine wainjilisti. Lakini huduma nyingi zimelala kwa kutokujua nafasi zetu. Tunaomba utusamehe Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba utusaidie, utukumbuke. Sisi ni watumishi wako tena wadogo, tumekukosea, tumekosa mbele zako na mbele za wanadamu. Tumefanya kwa kujua ama kutokujua, tunakuja kwa toba, utusamehe. Nisamehe Bwana, unapowazuru wengine usinipite. Naomba rehema Mungu, tukumbuke wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, tunaomba utusaidie na utukumbuke kwa namna ya pekee. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie. Wengine ni vijana, ni watoto, ni vijana, hawajui Mungu mashariki wala magharibi, hawajui mbele wala nyuma. Tunaomba kupitia neno lako leo tumetambua. E Mungu Roho Mtakatifu, utukumbuke. Kumbuka rehema katikati ya hasira yako. Tunaomba rehema pale tulipokukosea Bwana. Tunaomba kuanzia sasa, mwaka uwe mwaka wa tofauti kwangu na kwa wengine. Nisaidie mahali umeniweka Bwana. Naomba niwe mwaminifu, niwe mwaminifu, niwe mtu wa kweli, niwe mtu mwenye uwezo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Niwe mtu wa kweli, niwe mtu wa kuchukia mapato ya aibu. E Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba utusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya mafundisho ya neno lako Bwana. Tunaomba utusaidie na uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Unalipenda kanisa lako Baba, nikiomba na kushukuru na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.